Sijui mtoto wangu ako wapi, sijui analala wapi, sijui naanza na wapi. Huyu ndio mtoto wangu mkubwa kwa hii nyumba. Anakuja anatuweka chini, ananiambia mama, tuweke maombi mbele, Mungu atatusaidia.
Kuingia ndani wakaniuliza maswali, nikawaelezea mimi mwenyewe mama mzazi niliona mtoto wangu akivurutwa na mguu, wakamrusha ndani ya gari. After hapo sijaona mtoto, sijui kwenye yako. Binadamu ni binadamu, wanyama ni wanyama. Na hii game park kuna mpaka watu watua wanaingia ndani. Hata hapa fari watoto wakiingia wanafukuza watoto mbio na gari. Na kuna mpaka ya fari na kuna mpaka ya game park. Kwa nini wasichukue watoto wetu kama binadamu? Kwa nini wanachukua watoto wetu kama wanyama? Kwa majina ni Elizabeth Auma. Mimi ni mama ya Brian Odhiambo mwenye alichukuliwa Saturday saa 4 asubuhi na Game Rangers. Wakati aliruka fence akaingia game park, hakufika hata kwa maji. Aliona hiyo gari ya game park ikikuja, akarudi nje na akaruka fence, akatoka nje ya fence. Na hao magemu walimkimbiza na gari, wakaruka na yeye kwa fence, wakamtoa kwa plot ya mama mwingine hapa Kisumu ndogo anaitwa Mama Felo. Wakati walimshika hapo kwa Mama Felo, walianza kumpiga na hapo wakimkanyaga na mguu, wakimvuruta. Mi wakati nilikuja kuitwa hapa na kijana walikuwa na yeye anaitwa Junior na kata nyasi huko ndani. Aliita kijana wangu Carlos ati ndugu yako anauliwa na Game Rangers. Carlos kukimbia kuenda, mi nikawafuata nyuma. Mimi kitu niliona mtoto wangu anarushwa ndani ya gemu. Kufika karibu niliona wamemshika mguu wanamvuruta kama gunia hivi wakienda na yeye. Walimvuruta hivyo wanampiga, wengine wanamkanyaga wakienda mpaka wakamrusha ndani ya gari. Sasa after hapo sijui walimpeleka wapi. Sijui yako wapi, sijamuona mpaka leo.
Ilikuwa kama saa ngapi wakati walimkamata?
Saa 4 asubuhi. Saturday saa 4 asubuhi.
Saa nne asubuhi. Baada hapo mkachukua hatua gani?
Baada hapo tukaenda, tulikaa juu tulijua mtu akishikwa anapelekwa Bondeni ama Central. Tulienda Bondeni, tukaambiwa hakuna mtu amepelekwa Bondeni. Tukarudi tukakaa. Kufika tena saa 8 tukarudi Bondeni, hakuna mtu. Tukarudi. Tukarudi tena saa 10, hakuna mtu. Nikasema hii hapana, wacha nitaende Central, maybe walimpeleka wapi? Central. Kwenda Central saa 10 sasa, watu wa Central akatuambia hii wiki yote wajaona mtu yote ya samaki amepelekwa hapo. Tukarudi tukakaa, sasa tunajiuliza kwani walimpeleka wapi? Nikatuma hao watoto, endeni muangalie Flamingo Police Post. Maybe walimrusha huko. Huyu kijana wangu akatoka na piki na bibi yake, wakaenda mpaka huko, hakuna. Kufika Sunday asubuhi niliamkia medical kwanza. Kwenda Medi nikawauliza kama kuna mtu yeyote ameletwa mwenye alipigwa ama na gari ya Game Rangers mgonjwa. Wakaniambia gari ya Game Rangers hakuna mtu yeyote ameletwa hapo mwenye amepigwa, wajaona. Ndio tukarudi tukaenda Bondeni sasa kuongea na OCS.
Hiyo ni siku gani sasa?
Sunday.
Sunday, Jumapili.
Sasa Sunday kuenda Bondeni, bibi yake alienda nini kwanza Game Summit, kwa ofisi ya game ya Summit. Nikamwambia enda huko uulize kama walimweka kwa cell huko ndani tujue tuache kutafuta. Kuenda hapo kwa Summit, mkubwa mwenye alipata kwa hiyo ofisi ya Summit akamwambia mngojee after 48 hours, kama mtoto wenyu alitupwa kwa maji atafloat, tutamtoa mpate. Wakati bibi ya kijana alinipigia simu akaniambia, mam, hao wananijibu ati kama alitupwa kwa maji after 48 hours atafloat. Nikaambia vijana, vijana wakakasirika, wakavunja matawi, wakatoka wote mpaka Bondeni. Tukaenda nao mpaka Bondeni. Kufika huko Bondeni, OCS maaskari wakatuambia sisi tulichukua Brian Sunday.
Hiyo ni lini sasa? Sunday.
Hii strike ilianza Sunday. Askari akatuambia sisi tulichukua Brian. Brian alichukuliwa na maskari wa gemu, msilete fujo hapa. Nikaongea na hao vijana kama mzazi, tulieni juu hapa kwenye mnaleta fujo, si Brian ako hapa na wajapokea Brian hapa.
Wacheni tuongee na hao maskari watuandikie OB ndio tuteremke gemu. Wakati walisikia hivyo, hao wakatoka, wakaniambia mama, wewe chukua OB, sisi tumeenda. Wakateremka gemu. Tulingojea OB wakakataa kutupea. Ati hatuwezi tupea OB na ni mtu mwenye hajapotea alichukuliwa na maskari wa game park. Wawezi tupea OB. Tulikaa wakakataa kutupea OB. Wakati vijana waliteremka gemu wakaanza kutoa fujo huko, OCS alikuwa church. Hakukuja hata bonde, aliteremka direct kwenye hao watoto wanatoa fujo. Dakika kidogo tukapigiwa simu ati SPD ako huko na OCS. Tukasema basi tunafanya nini hapa bondeni? Wacha hata sisi tuteremke huko chini tujue ni nini naendelea. Tukawafuata vijana. Kuenda huko tukapata SPDO na OCS na chief wameingia ndani waongee na mkubwa wa game park. Sisi tukakatazwa tuwezi ingia ndani. Mimi vile walisema tuwezi ingia ndani, nilikatalia kwa gate. Nikasema sitoki hapa kama sijaingia nisikie huyo mkubwa anasema nini. Tukakatalia na bibi yake hapo kwa gate tu kutoka. Wakaita hao maskari vijana wadogo wadogo wakuje watufukuze na hao vijana. Hao vijana wakafukuzwa wakarudi huko summit. Mimi nilikatalia hapo. Nikaambia hao vijana kama mnataka kuniua vile mliua kijana yangu, mniue hapa. Wakaniambia mama, tutaki kutuua. Tulikatalia hapo na bibi yake tukakaa hapo mpaka wakatuma gari kutoka huko ndani. Wakakuja wakatuchukua hapa kwa gate, tukaingia ndani. Kuingia ndani wakaniuliza maswali, nikawaelezea mimi mwenyewe mama mzazi niliona mtoto wangu akivurutwa na mguu. Wakamrusha ndani ya gari. After hapo sijaona mtoto, sijui kwenye yako. Hakuna kitu ya maana nilisikia huyo mkubwa wa gemu akisema. SPDO alisema atuambie ni nini tunafanya. Kitu alisema ati tutoe vijana wetu maskari wa bondeni na hao pia watoe maskari ati waende watafute kwa kichaka hiyo Sunday sasa. Tukasema vijana waingie waende watafute kama walitupa ama waliua. Vijana walienda kuingia huko walipimiwa pahali pa kutafuta. Mtafute huku na huku msipite. Walitafuta kwa hiyo kichaka kwenye walipimiwa, kufika 5 wakaambiwa saa imeisha watoke gemu. Wakatoka wakabebwa na hiyo gari ya polisi ya bondeni wakatoka ndani. Sasa after hapo si walisema jana Monday sasa tuwamukie kutafuta. Tulienda bondeni tukaambia OCS vijana wetu waingii kutafuta. Au wagemu ndio walichukua mtoto na wanajua wako wapi. Au vijana wanaingia gemu kutafuta nini? OCS akaniambia endeni tu na wafuata nyuma. Ndio vijana walienda wakaanza kuchoma vitu kwa barabara.
Na huyo kiongozi wa Game Park aliwashawishi namna gani?
Hakuna kitu alisema, yeye alisema tu tutoe vijana waende watafute kwa kichaka na maskari wa gemu.
Na alikubali kama kuna hiyo ujumbe ama hiyo tukio?
Yeye alisema, mimi hata sikusikia kenye alisema. Kitu yenye alisema yenye nilisikia na masikio, tutoe vijana na maskari wa bonde na wao pia watoe maskari waende watafute kwa kichaka.
Kufikia leo kuna nini imeweza kuchipuka?
Kufikia leo juu jana tulipelekwa kwa DCI tuandike statement. Vijana wote wenye waliona tukio na mama mwenye mtoto alichukuliwa mbele yake, tulienda kwa DCI tukaandika statement. Alafu hatukupewa the way forward. Tulingojea huyo mkubwa akatuambia yeye ako kwa mkutano, tumngojee. Tulingoja mpaka 5:30. Tukasema sasa tunakaa hapa na huyu akatoki kwa mkutano, acha tuteremke, tutapanda asubuhi. Hawajatupea the way forward. Mwenye tulikuwa na yeye alitupea the way forward ni Hussein, huyu mkubwa wa human right. Yeye ndiye alisema mpaka Wednesday anataka mwili ya Brian wapi? Kotini. Kama amekufa, a dead or alive, anamtaka kotini. Sasa hatujui chochote yenye naendelea kuanzia saa hii.
Na leo mko na mpango gani?
Leo tulikuwa na mpango tuende mchari tutafute. Juu tuliambiwa kuna mwili ilipatikana huku jioni na tujajua ukweli.
Na huyo kijana wako alikuwa umri gani?
Ako na 31 years. Na mtoto na bibi, watoto wawili na bibi.
Ndio.
Eh.
Ujumbe wako kwa hii idara ya Game Park ungependa kuwajulisha namna gani?
Mi ningependa kuambia tu watu wa Game Park wanipee tu mtoto wangu, hata kama walimuua wanipee niende nizike, na kama walimvunja vunja wakamficha pahali wanipee nipeleke hosi, nitatibu. Hata kama watu watanisaidia kuchanga, nimpeleke hosi atibiwe. Na kama walimuua wanipee niende nizike, nione tu mtoto wangu ndio huyu alichukuliwa na watu wa gemu na amekufa, kuliko kukaa silali sikuli na sijui mtoto ako wapi.
Na hii fujo ni kwamba mmekuwa mkiwa na hii shida baina ya nyinyi wakaaji na watu wa Game Park kwa muda.
Watu wa Game Park wamekuwa wakipiga watoto huko ndani, wanakuja wanatupa. Hata saa hii nikiongea kuna vijana wawili wako hosi wenye walipigwa wakatupwa kwa fence, waliokotwa tu na watu. Wanakupiga, wanakutoa uchi ya ile ya unyama, unawacha ukiwa uchi hauna mpaka panti. Umechapwa na dhafaa hii, umekanyagwa kanyagwa, huwezi tembea, unatupwa nje ya fence.
Najua ili kusuluhisha hii shida, wewe kama mzazi na pia hapa, hii ni tuseme hii ni mtaa iko karibu na Game Park, mngependelea vipi ili mambo kama haya isifanyike tena?
Binadamu ni binadamu, wanyama ni wanyama. Na hii Game Park kuna mpaka watu watua wanaingia ndani. Hata hapa Fari watoto wakiingia wanafukuza watoto mbio na gari. Na kuna mpaka ya Fari na kuna mpaka ya Game Park. Kwa nini wasichukue watoto wetu kama binadamu? Kwa nini wanachukua watoto wetu kama wanyama? Ndio tuishi mzuri, wachukue watoto wetu kama binadamu. Sisi ni hata hao walizaliwa na mama, vile watoto wetu wamezaliwa pia. Hawa ni binadamu kama watoto wetu. Kwa nini wafanyie watoto wetu hivyo?